Shalom mwana wa Mungu. Mimi ninaitwa Daniel Edward Daniel, ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu Kristo Bwana. Nipo hapa leo kukupa habari njema, habari za shule ya Biblia. Shule hii ina jina linaloitwa Patmo. Patmo ni neno ambalo unakutana nalo mara moja tu kwenye Biblia unaposoma katika ile Ufunuo wa Yohana 1:9 inasema, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Alafu mstari wa 10 anaongezea na kusema kwamba nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kwa nyuma yangu kama sauti ya baragumu, na inaendelea hapo mbele katika mistari mingine. Ninachotaka kusema ni kwamba Patmo Bible School, lengo letu hasa ni kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu na kuwafundisha watu neno la Mungu kwa usahihi, kusikia sauti ya Mungu. Ndio maana mstari wa 10 anasema kwamba alikuwa katika Roho. Tutawafundisha neno la Mungu watu kupitia Roho Mtakatifu katika chuo hiki au shule hii ya Patmo Bible School. Maono haya yamekuja kwa vile ambavyo tumesikia na kufundishwa na wengine kwa habari ya neno la Mungu, ndiposa nasi ni vema kuwapelekea wengine au kuwafundisha watu wengine. Ukisoma katika ile Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 2 inasema, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo wakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Kwa hivyo kuwafundisha wengine ni vile ambavyo tumesikia kutoka kwa wengine, nasi baada ya kupokea kupitia Roho Mtakatifu wake Kristo anatuma kuwafundisha wengine. Nikukaribishe sana katika chuo hiki au shule hii ya Patmo Bible School, lakini nikufahamishe tu kwamba katika shule hii sitakuwa peke yangu, nitaambatana na walimu wengine ambao tutakuwa tukipokezana kwa nyakati tofauti. Tutakuwa na mitume, tutakuwa na manabii, tutakuwa na wainjilisti, tutakuwa na wachungaji, lakini pia tutakuwa na walimu. Ukisoma katika ile wa Efeso 4:11 anasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine wachungaji na walimu. Kwa hivyo kwa huduma zote tano ambazo Kristo Yesu Bwana alizitoa, tutakuwa nao hapa kwa karama ile ambayo wamejaliwa na Mungu ya ualimu kufundisha wengine. Unaweza kutufuatilia kupitia Facebook, Twitter, Instagram na YouTube channel yetu, ambavyo vyote hivi zina majina ya Holiness TV. Unaweza ukasubscribe hapo ili kuendelea kupata mafundisho mengi na mengi mengi zaidi. Na endapo ukiwa na swali, maoni, ushauri au unataka kutuandikia, hapo chini kuna maelezo ambayo yanapita kwenye screen yako. Unaweza ukachukua namba za simu ambazo ziko hapo, lakini pia ukatuandikia kwa sanduku la posta ambalo liko mahali hapo unaliona, PO Box 17072 Arusha. Mungu akubariki sana, ubarikike kwa jina la Yesu. Amen. Barikiwe.